Jitambue binti na mwana wa mama Afrika. Amka, kumepambazuka. Twende nami Prince Katega wa pili.
Nipo na Kungwi hapa wa Urithi TV na wa United Kingdoms of Africa. Kwa kipindi kirefu sana tumepotea, hatukuwa hewani kutokana na changamoto mbili tatu, lakini sasa hivi tunashukuru kidogo, tunaendelea kupambana.
Yeah.
Sasa kwa hiyo hapa mimi nipo na Kungwi, tunajaribu kubishana kidogo baadhi ya mambo. Mimi na Kungwi wana tunajadiliana hapa, kwa nini makabila mengi yamekuwa na mila na jadi zao? Kwa nini isinge kuwepo na jadi moja ama isinge kuwepo na makabila yote wakawa wanatumia jadi moja? Ina maana
Wapendwa wana na mabinti wa Mama Afrika, na mimi ni mwalimu wako wa siku zote Dr. Prince Katega wa pili, naongea nikiwa hapa Uingereza. Jari muda naona umeuliza swali zuri sana kwamba kwa nini kabila nyingi kila kabila inakuwa na jadi yake.
Ndiyo. Ndiyo. Sawa sawa.
Ha? Jibu ni hivi, kila kabila lazima iwe na jadi yake.
Ndiyo.
Kila msitu unakuwa na miti yake. Ya? Ukiuliza swali kwamba kwa nini sasa tunakuwa na miti aina mbalimbali, kwa nini tunakuwa na machungwa na mapera na mapeasi eh?
Ndiyo.
Nitasema hayo ndio maumbile eh? Wacha kabila, hata watu, kila mtu unajua kila mtu ana jadi yake. Kila mtu kuna namna anavyoamka, kuna namna anavyolala. Hata kuongea kwetu sauti zetu ziko tofauti. Sasa unashangaaje watu kuwa na mila tofauti eh? Utasema kwa nini Magobo haongei kama kungwi?
Ndiyo, ndiyo.
Hiyo sasa ndio tunasema variety, ndio raha ndio dunia inapendeza. Unaona, mwanga wa nyota na mwanga wa jua na mwanga wa mwezi havifanani. Hivyo Mhaya na Mchaga, hata ukiwatizama tu wataalamu wanaweza kwambia huyu Mchaga huyu nahisi, sasa huyu Mnyakyusa nahisi huyu. Unaona, kwa hiyo Mungu au muumba amefanya dunia ipendeze kwa kutuweka tofauti tofauti. Hawa wanakula ndizi, hawa wanakula ugali. Sasa hamwezi kufanana wakati hawa wanakula ugali, hawa wanakula ndizi, naona hawa wanakula ugali kwa muhogo. Kwa hivyo hiyo ndio variety, ndio raha ya dunia. Naona ndio maana hapa kuna sehemu zingine utasema kwa nini nchi haifanani? Mbona kwingine kuna milima, kwingine kuna mabonde, mbona wengine wana bahari, wengine wana mito, mbona wengine unaona?
Ndiyo. Ndiyo, ndiyo. Ndiyo.
Hiyo ndio raha ya dunia hii tunamoishi, na sisemi dunia, ndio raha ya ulimwengu ya? Kwa hivyo tunatakiwa badala ya kuuliza swali tuseme asante Mungu. Tena naomba tuseme wote, sema asante Mungu
Asante Mungu
Asante Mungu
kwa kuumba
kwa kuumba
kwa kuumba
mambo tofauti tofauti.
mambo tofauti tofauti.
tofauti.
Na sasa tunazidisha hapo, kama ilivyo mila mbalimbali, ndio unakuta hata na dini ziko mbalimbali tofauti tofauti, yani namna ya kuishi.
Ndiyo.
Najua dini mimi wanasema ni maisha. Mtu akisema mambo ya kiroho ya kuabudu ni maisha, yani namna unavyoamka, namna ukiona mti unaufanya nini, je, ukiona mnyama unamfanya nini?
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa sababu wote tumeumbwa na Mungu yule yule.
Ndiyo.
Kwa hivyo unavyotreat mnyama vizuri unaona hata watu wengine wa haki za wanyama wakaambia usimshike hivyo bwana sawa, kumchinja sio kumkosea, kwa sababu na yeye anakula vitu vingine, kwa hiyo na sisi tunamla, unaona.
Sawa. Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Lakini lazima tuheshimiane kwa sababu sisi ni viumbe sawa sawa. Watu wa dini hasa hizi mbili hizi, Uislamu na Ukristo, kuna mafundisho ambayo wanatupa sio sahihi. Wanasema eti Mungu ameumba sisi tutawale vitu vyote. Nani kakwambia utawale? Hatutawaliani hapa. Wewe unamtawala nyoka, nyoka naye anaishi kivyake, unaona, na simba anakula kivyake, na kuku na mti una haki ya kuishi kama alivyoumba Mungu.
Ndiyo.
Hakuna mwenye thamani kuliko. Na akasema tunawatawala. Ndio maana watu mpaka wanafanya kuleta utalii wa kulenga shabaha. Eti watoka Ulaya wanakuja na bunduki eti kwenye mbuga za wanyama eti tunalenga shabaha. Kwani usilenge shabaha kwenye gunia la mchanga? Unaona? Kwa hivyo Magogo na kungwi lazima haya mambo tuyafundishe.
Ndiyo.
Mungu ameweka variety, kuweka simba, kaweka chui, kaweka nyati. Hiyo ndio raha, variety, tofauti tofauti. Ndio maana kaweka na wanaume na kaweka wanawake, na wanawake kuna wengine mabonge, wengine wembamba, kusudi tuchague. Kuna wengine wanasema mimi namtaka mwanaume mwenye kitambi bwana, lakini nasema mimi nataka slim. Hiyo ndio dunia ya Mungu, ametuwekea mambo tofauti tofauti. Kwa hiyo hiyo ni raha sana ya uumbaji.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mila zetu lazima ziwe tofauti.
Kwa sababu kwa mfano kutambika, Mchaga anavyotambika sio Mhaya tunavyotambika.
Sawa. Ndio. Ndio.
Tunatambika sasa tena wanyama tofauti. Unaona? Tunaposema tunafanya tambiko, tunatumia nini?
Ndio.
Hao wanatumia pombe, pombe ya ndizi, hao wanatumia si pombe. Kwa hiyo hiyo ndio raha ya dunia. Unasemaje hapa?
Hapo nimekupata vizuri na nimekuelewa vizuri kwa somo lako Dr. Prince Katega wa pili.
Ndio.
Kuna mashaka ya dhambi ya kula mnyama kwa makabila tofauti tofauti, na maana kwamba kuna kabila hili wanapenda kula wao muogo, Wazaramo sisi tunapenda kula ugali wa muogo, sawa?
Yeah.
Hata kipatikana na nguru sawa, akipatikana na papa sawa, akiungwa vizuri na nazi, mlangila na vibamia bamia vile, kwetu sisi ni burudani kabisa. Lakini kwa watu wengine huo ugali kwao wanauona kama dhambi, kama jadi yao wanaona kama dhambi. Wewe unalisemaje hilo?
Yes, unajua dhambi ni nini?
Ndio.
Ni kukiuka miiko. Neno dhambi sisi hatukuwa nalo.
Ndio.
Mtalifanyia utafiti neno limetoka wapi hilo. Dhambi ni neno la msamiati wa kidini. Yeah? Sisi tuna miiko. Kwa hiyo ukikiuka mwiko ndio tuseme equivalent ya dhambi kwenye dini.
Ndio.
Umefanya jambo ambalo sio mwiko, ni mwiko kwako. Kwa hiyo mwiko kwa Mhaya unakuwa kwa Msukuma sio mwiko. Huwa anasema siku zote sisi ambao tuko kwenye ukoo wa kifalme, kwenye kanda ya ziwa kote mpaka Uganda na wapi, haturuhusi kula samaki.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Unaona? Kwa hivyo kwa mtu wa Nkango, kwa sisi wakoo wa Nkango, ambao ni wana na mabinti wa kifalme, mimi kwangu kula samaki kwenye dini ni dhambi.
Ndio. Ndio.
Sasa mwiko wangu usiwe mwiko wako. Ndio maana hata wanasema kama kuna watu wamezuiwa nguruwe huko Arabuni, ni wao, ni mwiko kwao. Sasa wewe Muislamu wa Kizaramo unakataa kula nguruwe eti ni dhambi. Dhambi kwa huyu ni halali kwa mwingine. Unaona? Kwa hivyo tuna wanyama mbalimbali, kwamba mnyama huyu hutakiwi kabisa hata kumfuga, ni dhambi.
Ndio. Ndio.
Unaona?
Ndio.
Hata sisi ugali Bukoba enzi hizo za neema, kabla wazungu hawajatuharibia migomba yetu, ilikuwa kama unataka kula ugali, ukitumwa unga dukani unasubiri watu wote wanunue waishe, ili mwaka unaona hivyo sema hey, wanaenda kula ugali hawa.
Ndio.
Kwa unasubiri ubaki na mwenye duka ndio anakupa tena jioni. Huwezi kununua ugali unga mchana. Hey, unaenda kula ugali. Okay, sisi yani wewe ni maskini kweli kweli, huna ndizi na maana.
Wanaona ni mtu wa ajabu kabisa.
Labda unaweza kutaka kudanganya, jamani, na mgonjwa anaomba kaunga kidogo katengeneze uji. Unaona? Sisi tunakula senene, wanaita nsenene.
Ndio.
Ukifika mtu akakupa nsenene, kwanza mwanamke akitoa zawadi ya nsenene kwa mtu lazima umnunulie kanga, dote la kanga, heshima kubwa kweli kweli.
Sawa.
Si unajua ile nini unaita nini, nshoro. Unakula nshoro. Watu nasemaje kwa Kihaya kwamba okay, watu unazuiwa kula kwa watu. Unajua tulikuwa tunazuiwa mambo ya kula kwenye nyumba za watu.
Ndio, ndio.
Unakula kwenu. Lakini wao wanasema hivyo haya, naisema kwa Kihaya kwamba hindi ya maju nebi nshoro, nasema siri kwa watu, lakini hata vyenye nshoro jamani.
Ndio. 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 Ni sile.
Unaona? Kwa hivyo ni kitu cha thamani sana.
Ndio.
Lakini kuna mwingine anasema nsenene mnakula wadudu. Sasa dhambi kama ni dhambi kwa Msukuma kula nsenene, kwa Mhaya burudani, Mungu anaona. Sasa hiyo ndio ibada. Ibada yetu ni maisha. Unaamkaje, unakulaje, unakula nini, huli nini, unaoga namna gani. Kuna mambo sasa dini zimetuwekea tu, wote mmezuiwa hivi. Hapana, mambo yetu Mungu hataki. Mungu hataki, wewe ulimuona wapi akasema hataki?
Sawa. Mlangila.
Kwa hivyo tunaishi nje ya mila, nje ya desturi zetu. Kwa hiyo ndio maana hata dini nasema Wahindi, nilikuwa majuzi, Wahindi wao wakiangalia hekaluni unakuta sanamu zote ni za Kihindi.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo wakiweka hata sanamu ya malaika Wahindi, yule Kristo wao anaitwa Krishna, anafanana ni Muhindi, unaona? Lakini sasa sisi huku tumeletewa sanamu za kizungu, unaona?
Ndio.
Kwa sababu na Yesu anakuwa mzungu, ingawaje pale Arabuni, amini pale Israeli sio Ulaya.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wanatumia mambo kutu brainwash. Kwa hivyo usiniletee mwiko wako ukaufanya wa kwangu. Miili yetu iko tofauti.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Yeah.
Hapo hapo Mlangila, kwenye tunazungumzia swala la Mungu, sawa, muumba.
Ndio.
Hivi zamani wazee walikuwa wanaabudu mizimu, sawa?
Ndio.
Walikuwa wanamtambua vipi Mungu kwao?
Hapana, hapana, hapana. Hawajawahi kuabudu mizimu. Kwa faida kabisa ya msikilizaji, mtazamaji wetu, naeleza mzimu ni nini.
Ndio.
Hata ukiangalia kwenye kamusi, Mzimu ni mtu aliyeacha mwili.
Ndio. Ndio.
Huyo ndiye mzimu.
Ndio.
Na tena tunasemaga mzimu hai kwa sababu anaendelea kuwa hai. Na hayo mafundisho pia ya dini mengine yamepotosha potosha.
Ndio.
Ya? Mzimu anasema pepo sijui. Hapana, hapana. Mtu sisi tuna watu wa aina tatu. Wanafundisha sema kuna okay, watu nisiende mbali, lakini nasema kuna aina nne za uumbaji, falme nne za uumbaji. Lakini falme mojawapo ni watu.
Ndio.
Kuna watu wa aina tatu.
Ndio.
Kuna watu ambao kama mimi na wewe na kungwi na wewe mtazamaji, ambao tuko na miili.
Ndio.
Hii miili mizito hii inashikika.
Ndio.
Ya? Kuna aina ya pili ya watu ni wale watu ambao nao mizimu, ambao walikuwa na miili sasa wameacha miili.
Ndio.
Wasiojua wanasema kafa. Hawafi mtu, waona Mungu anaumba kitu kinakufa. Hapana. Umekuwa Mchina. Kwa hiyo hawafi, hatufi, ila tunaacha miili.
Sawa.
Kama gari ikizengua unachomoka.
Ndio.
Naona. Sasa mwili ukizengua unachomoka, sababu sisi ni roho. Ni nafsi hai. Sawa? Kwa hivyo ni aina ya pili ya watu au ni mizimu. Kama tunavyosoma hata kwenye vitabu kisia Yakobo na Musa, wote mizimu hao, si wameacha miili.
Ndio.
Na Biblia inatuambia Yesu aling'ara sura, alafu Mungu akamletea mizimu miwili, Musa na nani na Elia. Kwa hivyo walikuja kumtia moyo Bwana, kwa sababu Bwana Yesu alikuwa ameshaanza kusema oh, kikombe kiniepuke, sijui nini nini. Mungu akaona huyu sasa nimletee hawa watu walioacha miili wakamtie moyo.
Ndio. Ndio.
Watu watatu ni wale ambao hawapewi miili kabisa, hawajai kupata miili, ambao dini inaita malaika, nyingine inaita majini.
Ndio.
Nao ni watu, jini ni mtu na malaika ni mtu. Ndio maana wanaita na majina Gabrieli, si nani, ni watu ambao hawapati miili kabisa. Kwa hivyo huwezi ukaabudu mzimu, yaani maana unamwabudu babu yako, unamwabudu Mungu. Kwa hiyo bibi na babu zetu waliabudu Mungu. Haya maneno yameletwa tu na wazungu ili watuondoshe. Oh, mlikuwa mnaabudu miti, unaweza kuabudu mti, mti umemea unauona hapa, unaupanda kutoa matunda afu na ni kwamba walikuwa wanaenda kwenye miti, kwenye ibada zao, kama ambavyo watu wanaenda misikitini, naenda makanisani. Kwani wanaabudu msikiti? Wanaabudu mawe yale nakuta? Na sisi wazee wetu walikuwa na akili nyingi. Kuna miti yenye nguvu, inatetema, tunatetema tuli, kuna nguvu zinazotoka kwenye mti. Sio lazima miti yote mpaka ule matunda au nini au mizizi yake. Kukaa nao tu jirani hapa, ile energy vibrations zinazotoka kwenye mawe, kwenye mito. Unaona Wahindi wana akili kweli, wanaendaga, unaona Wahindi pale Stabei wanaendaga kuogelea, wanakaa tu karibu na maji, wanafanya sala zao, wanadiscuss biashara, maji yanasikia. Unaona, kwa sababu wanajua ukioga maji alfajiri ile, unaona. Kwa hiyo hata mwezi hatuuabudu, lakini tunajua thamani yake. Jua, mtu akisema toka nje angalau tumpeleke apate jua. Sio kwamba unaabudu jua, hapana. Ila tuna mahusiano sahihi sisi na jua na mawe na miti, ndio tulikuwa tunafanya. Kwa hiyo wazee, bibi na babu zetu hawakuwahi kuabudu mizimu. Ila tunapofanya ibada na sala tunahusisha na mizimu yetu, tunawataja kama ambavyo Wakristo wanasema Yakobo na Ibrahimu na Isaka ni mizimu hao.
Ndio.
Lakini kwenye sala mkiwasema, hiyo sio mbaya, kwa sababu mizungu ni mizimu yetu ni Afrika.
Ndio. Sawa. Dr. Prince Katega wa pili.
Na kusikiliza na kusikia.
Hapo hapo kwenye mizimu ya wazee wetu. Sawa, kuna kasumba ambayo inatembea sana mitandaoni, inatembea sana kwa watu mbalimbali. Kwa maana, kwa mfano najitolea mfano mimi, babu yangu, sawa, hakuwa na tabia nzuri, yani hakuwa na maadili mazuri kwa upande mmoja ama upande mwingine, sawa. Babu yangu akastafu dunia kama unavyosema. Mimi nikiendelea kumuomba babu yangu, ina maana mimi nayaomba yale maovu yake kwangu mimi. Yani kama mimi naomba, tunasema tunaabudu Mungu, lakini tunapitia kwenye mizimu, nashirikisha mizimu. Sasa nitashirikishaje mizimu ikiwa babu yangu labda alikuwa jambazi ama babu yangu alikuwa mwindaji haramu? Ina maana mimi nikishirikisha hiyo mizimu, na mimi basi nitafuata tabia za wazee wetu. Kwa hiyo watu wengi ndio maana wanashindwa kuingia moja kwa moja kwenye mila na tamaduni za kwetu, kufuata zile taratibu zetu za kimila za kijadi. Wana
Sasa
kasumba ya kuona kwamba wazee wao wengi wamekuwa hawakwenda katika misingi mizuri.
sawa, hiyo haihusu.
Sasa
Kwani baba akiwa jambazi ampi mtoto wake chakula, sema sili chakula kwa sababu baba wewe mwizi. Anakulipia school fees, anasema ila sasa ni kuongeza elimu zaidi.
Ndio.
Huyo mtu aliyoyafanya aliyafanya mwili, mwili ndio unafanya.
Sio roho.
Kwa hiyo kile kilichokuwa kinaiba, kile kishazikwa.
Tena watu unaambia wakistaafu dunia wanaanza kujua mabaya waliyofanya.
Ndio.
Oh, kwa hiyo wanakuwa wema, wanakuwa cleansed. Ndio maana tunasema watu wanarudi wanakuwa watu wapya. Ya, lakini kwa mfano mzuri tu, ukijua kwamba haya, kwa hiyo wewe hapana. Kwa hivyo bado babako ni baba yako, babu ni babu, aliyefanya makosa kafanya yeye, na ndio maana tunasema mtu hawezi kurithi dhambi ya mtu ya? Lakini pia tunasema watu wakishacha miili, yale maroho mbaya waliokuwa nayo yanakata, wanakutamani, wanakupenda. Kwa hiyo wala usiogope kabisa ndugu msikilizaji.
Ndio.
Wakati na kujibu Magobo na mjibu huyu anayesikiliza kwamba wazazi wetu kwanza wakisha acha miili, hata madhambi yote waliyofanya yote yanafutika, wanaanza kuwa wapya. Ukisikia watu wanaomba Yakobo nani, kwani hawakufanya mabaya wale watu? Ibrahimu mwenyewe kwanza alimuuza mke wake Sara, akampeleka kwa Farao, akampa mahali.
Ndio.
Au hujui bwana? Biblia inasema hivyo.
Nimetosheka sana kwa majibu yako, nimetosheka sana kwa elimu yako. Sijajua kwa upande wake Kungwi atakuwa iko vipi. Kungwi, umesikia maneno, umesikia elimu hiyo?
Mimi nimesikia sana tena sana. Kwanza nishukuru kwa sababu kipindi sisi tunakutaja wewe na wewe umepiga. Basi mimi nina imani nyota zetu kwa leo zimekutana na zimeamua kufanya jambo kubwa, jambo zuri ambalo litaelimisha jamii, litaelimisha Afrika. Basi si tukutakie jioni njema. Tumelizika sana na majibu yako matamu ambayo leo umeamua kutupa sisi watoto zako na watu wengine ambao wanaangalia Urithi TV. Asante sana.
Jitambue binti na mwana wa mama Afrika. Amka, kumepambazuka. Twende nami Prince Katega wa pili.